Kwingineko ni kwamba naye gavana wa Bomet na kiongozi wa chama cha Mashinani Isaac Ruto wakiandamana na mbunge wa Narok Kusini ambaye pia ni mwaniaji wa kiti cha ugavana katika kaunti hiyo kupitia chama cha Mashinani walifanya mkutano na wakazi wa Motoni kusini mwa Narok ili kuwahimiza wazazi kutoruhusu vijana wao kukataa kutumiwa na viongozi kwa minajili ya kuzua vurugu wakati wa uchaguzi. Ntutu pia alionekana kumkashifu gavana wa sasa Samuel Tunai akidai ameshindwa kutekeleza na kutuliza vita ambavyo vimedumu kwa muda sasa katika eneo anakotoka gavana huyo.
Mimi nataka kutoa onyo. Mimi nataka kutoa onyo sana sana kwa wazazi. Usikubali mtoto yako atumiwe na mwanasiasa yoyote yule, kwa sababu kama kweli Tunai anataka kutumia watoto wenyu kwenda kupiganisha, mbona asilete watoto yake wapigane na wengine? Kwa leo na ndugu yangu Isaac pande ile ingine, na tulienda tukazungumza na jamii ya Kipsigis, tukaambia hawa tunataka mkae na amani bila shida yote. Mimi naambiwa huko Pimbinet na huko pande ya Kilgoris, pande ya Esoit, vita iko kila siku, na gavana Tunai anatoka pande hiyo. Kama ni mtu wa amani, mbona asisimamishe vita huko Transmara kwanza kabla hajakuja kuomba kura?
Tunajua pia kuna wakora walikuja wakatudanganya ati wameondoa kavye tuko juu. Hiyo ni kutudanganya, hatutaki uongo. Kuja eleza sisi tu shida iliyoko, na hakuna mtu mmoja anaweza tatua shida bila kuongea na mwenzake, si ndio?